Kwa wafugaji, nyasi ni chakula cha mifugo wao na pia hutumiwa katika ujenzi wa nyumba za kitamaduni. Lakini katika mtaa wa Kayole hapa Nairobi, kijana mmoja ambaye anaenzi kazi ya usanii anatumia nyasi kutengeneza michoro ambayo ni ya kipekee. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alikutana na Timothy Oluoch na kutuandalia makala ya Akili Mali.
Mtaa wa Kayole jijini Nairobi. Tunakutana na Timothy Oluoch ambaye anafanya shughuli zake kwenye paa ya nyumba anamoishi. Ni msanii wa aina yake kwani hutumia nyasi kutengeza michoro ya watu mashuhuri pamoja na zile zinazotoa ujumbe kuhusu jamii. Timothy yuko katika harakati ya kukamilisha mchoro wa naibu rais William Ruto, safari aliyoanza miaka 5 iliyopita baada ya kujaribu kazi ya ubawabu, muuzaji wa viatu, na pia amewahi kufanya kazi kwenye vilabu vya burudani jijini.
Nikasema hii kazi ya usiku imenichosha. Wacha niende nikae chini kwa ile ati yangu nisumbukane kabisa, sababu hakuna kitu kinakujanga on a silver platter.
Je, Oluoch anahitaji nini ili kuweza kufanya kazi hii?
Nahitaji niwe na wembe kitu cha kwanza, niwe na glue, niwe na nyasi hizi umeziona hapa, niwe na hii black material Dacron. So nikishakuwa navyo hivi vitu vyote, basi kazi yangu inakamilika.
Na kwa anayehitaji kupata mchoro huu atalipa pesa ngapi?
Mtu wa kawaida akitaka nimchore nachora kwa shilingi 4,000, naanzia hapa, lakini tunaweza zungumza.
Timothy ana ujumbe kwa serikali kuhusu vijana wenye talanta.
Kwa serikali naweza omba watembee hao wenyewe wakitafuta vijana ambao wana talanta, wasipitie kwa watu fulani kwamba huyu ndiye anasimamia vijana fulani wenye talanta. Hapana.
Na kwa wale waliovunjika moyo kwa kukosa nafasi ya kujiendeleza, Timothy anasema hivi:
Akili ni mali, akili ni mali. Akili yako ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu basi ndio mali yako.
Kauli inayokubaliwa na wengi ambao wamebuni na kuvumbua mbinu tofauti katika kujiendeleza kimaisha. Mtazamaji, picha hii ya mwanahabari mwenzangu Jeff Koinange ni ishara tosha ya talanta ya Timothy Oluoch anayetumia nyasi kuendeleza kazi yake ya usanii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.